Yako.
Tafadhali, tafadhali.
Huyu speaker
Kama hutaki kulea mtoto uniambie tu.
Calm down. Calm down.
Afisa, angalieni huyu.
Calm down, calm down.
Umesikia?
Ni nini?
Mimi sitaki ujinga zako.
Nitalea mtoto si wangu.
Ni wako, mbona unataka kupatia brother yako?
Aya, simulei, nenda ufanye venye unafanya, si kuna sheria. Nenda
Check out, check. Hi, are you worried about your relationship between you and your partner? Then have no worries. LevyneTV, we do long distance love test here at LevyneTV. So what you need to do is send the name of your partner, the place where he or she is, and the number, his or her number. We'll call him, record it, and send it right to you. So guys, have no worries. LevyneTV has got you. Reach me in WhatsApp using this number, then let's sanitize your couple. Hello guys, so we are back again. So Shadi amefika hapa. Shadi ameniambia nataka muweke on camera. Licha ya Ramsey amwambia basi tuongee behind the cameras. Shadi amesema nataka yake hapa. Mwanzo anasema ako huru na anasema kwamba hayo madai anayakataa. So guys, stay tuned. Kama Shadi ameamua hivi tusolve hivi, basi wacha tusolve hivyo, sio?
Haina
Kwa ukoaje lakini?
Amesema tu vizuri.
Aha.
Ako na kamtu.
Aha.
Sasa kuna venye jina imeharibika kwa kamtu. Sasa ndio anataka ikuwe mbele ya kamera.
Shadi, mambo vipi? Ukoaje?
Poa sana, poa sana.
Ukoaje?
Wacha ni address bro. Bro, heshima si utumwa. Wakati unaita mtu wa mtu kama mtu, unakosea sana, unakosea sana.
Sasa pole.
Wakati mwingine kanga utoto kando, tuongee mambo ambayo yanaweza tusaidia bro. Najua kuna mambo uliongea pale alikasirisha watu. Kama zile stori za maembe, hizo ni vitu ambazo ungeongea pale mbele ya kamera, sawa? Na hizi zingine utatuambia huyu ni nani Levyne kwanza?
Nikwambie kwanza, ngoja kidogo before tufike huko.
Sikiza.
Ngoja, mimi tujakuja tubishane.
Sikiza, Levyne.
Lakini kitu nakwambia
So the reason tu hapa hivi ni to solve. Kama kuna kitu nakuuma bro, sema. Rams, kama kuna kitu nakuuma sema.
Niseme, yeah.
Marion, Shadi ndio huyo hapa.
Huyu ndo Marion.
Alafu ngoja kwanza niongee before muende mbali. Unajua vizuri vizuri amesema ati kuna vitu ambazo niliongea na zilikasirisha watu. Unaona? Wacha nikwambie kitu kimoja. Kama hujui bado watu ndio wanafanya nini? Wanatupiganisha mimi na wewe. Na sasa hata kama iliuma mtu, wacha tu uume huyo mtu cause yeye hajui kiniko hapa katikati na juu uchungu kwa hapa katikati. So kama ilimuuma, ilimuuma. Kwa sababu gani nikwambie kitu yenye inauma? Mtu mwenye ako pale anaumwa, mtu anataka kujua ukweli. Ni yule mtu mwenye anakutaka.
Fanya hivi bro.
Hiyo nimekwambia free of charge.
Si nimekwambia tuende nyumbani ukakataa. Naenda nyumbani kesho kushughulika. Si umekataa? Si umekataa ukienda nyumbani? Umekataa.
Nilikwambia kitu kimoja.
Na sikiza nikwambie.
Sikiza, nilikwambia kama ni kwenda nyumbani, eh? Tutoke hapa mpaka Levyne akiwa kwa msafara. Hiyo ndio kitu nilikwambia na nikafunga topic. Kama ni kwenda nyumbani, hiyo si msafara tunafunga mpaka na Levyne.
Kwanza ningependa kujua Levyne. Unajua kuna zile allegation kwamba Shadi ako na mtu sijui amezaa na mtoto na mtu anaitwa Marion.
Ndio hiyo.
No, ushaimuona wewe?
Huyu ndo Marion. Sijaimuona na Marion sijaimuona. Hem, simama. Kama watu watanionelea mimi ni mtu niko na madharau na wataona.
Marion, unajua Shadi?
Simama.
Eh, namjua.
Anasema hakujui.
Hem, simama. Tafadhali I beg you, simama tu, simama tu kidogo.
Kwa nini nisimame? Kwani unijui?
Simama tu kidogo.
Nini hauoni hapa?
Nakuomba, mwambie simame tu kidogo.
Ah, sitasimama juu kwani unijui? Nini unataka kuona?
Simama tu kidogo, dakika moja tu, simama tu kidogo. Kuna kitu nataka kuconfirm alafu ukae.
Sitasimama. Ndio hii sura, sitasimama confirm.
Unanijua vizuri wewe?
Nakujua vizuri.
Uliniona wapi?
Oh.
Tulikutana wapi?
Oh.
Mtoto anaitwa nani? Ni kijana ama ni msichana? Eh? Unajulikana kwetu? Mimi najulikana kwenu? Kuna mtu wa kwenu ananijua? Eh, simama, hem, simama kidogo.
Sitasimama, nitajibu maswali zako.
Unajua mkiwa nyinyi wawili hivi mmeniharibia jina sana. Sawa?
Hakuna mwenye amekuharibia jina.
Ngoja kwanza, point of correction.
Mmeniharibia jina. Alafu nikuulize
Point of correction bro.
Hakuna mwenye amekuharibia jina.
Ona kidogo tu Marion, kiasi tu. Point of correction. Mimi bro, kuna mtu nimekuharibia jina. Na hakuna mahali penye nimesema mtoto mwenye Marion anasema ni wako. Hakuna mahali penye nimesema nikasema hivyo. Unanipata tu vizuri? Mimi nimekuja kuelezea kitu accordingly venye niliambiwa.
mbona hukuniita mimi na Levyne kukiwa hakuna kamera tukuje tuongee?
Nilitangulia kukuambia this issue. Issue nilikwambia. Sikiza, issue nilimwambia bro. Unanipata tu vizuri Levyne? Nilimwambia mara ya kwanza, Akasema hizo ni stories za watu huko, wanafikiria niko na pesa. Siku ya pili venye arudi akinifungia nyumba, still bado nilimwambia, nikamwambia basi kama unaamua sasa hata unanifukuza kwako, eh? Ambia pia wao wanawake wako wenye una claim kuwa wako na watoto wako, waache kunitext. Hapo ndio vita zilitokea mingi.
Bro, nakuheshimu sana, nakuheshimu kama brother yangu, hata kama uniheshimu, najua uniheshimu.
Haya, haya.
Lakini I do respect you bro. I do respect you kama brother yangu na kama mdogo wangu. Sawa? Ningependa hiyo heshima maintain tu, hiyo ninakupea tu kidogo, nilipe tu hiyo wema, sawa?
Hivi nikuulize swali.
Mimi sina ubaya na wewe hata kidogo.
Uko sure ningekuwa nachukia brother yangu, ningekuwa mstari wa mbele nione akiwa sawa? I think kwa maongezi imetoka kupita kwa hii masaa ingine. I think hata nimetoka kuambia tu fans kuwajaribu kumpea advice si kumtusi. Nimetoka kusema hivyo. Ningekuwa simpe heshima ama ningekuwa simpendi, ningekuwa like saizi nang'ang'ana. Mimi sijasema ati huyu, unaona?
Kung'ang'ana aje? Kung'ang'ana nirudi huku.
Si mbona kurudi wapi?
Unajua wewe unang'ang'ana niende niporwe huku, niporwe juu huyu ni mwizi, anataka kunipora.
Kurudi wapi? Wapi?
Unang'ang'ana nini?
Hakuna mwezi hapa. Okay, na tujakuja sijui friend reunion whatever, sijui brothers.
Mtoto anaitwa nani? Ni nini unataka? Sema nini unataka?
Nimekuja hapa uchukue majukumu ya mtoto kama baba yake.
Kama nani? Wapi? Nilizaa na wewe lini?
Oh, ukumbuki, ujui ilikuwa lini?
Mimi nimekuwa US for 3 years.
Oh my God.
Na mtu anajulikana alikuwa anaitwa Sali, ndio nimezaa na yeye mtoto.
Okay.
Sawa?
Sasa nianze kukukumbusha. Ilikuwa aje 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 aje.
Nikumbusha kama inawezekana, nikumbushe. Kwa tulikuwa tulifanya tukiwa watoto ili mimba ikatokea.
Haiko watoto. Ndio hata siku kuja kwako.
Usinipende. Umelipwa kuniharibia jina.
Hakuna mwenye amenilipa.
Ni kama umetumwa. Kuna mtu alikuja akasema ata make sure Shedi hata oa.
Tuache kupigapiga kona.
Sawa?
Sijakuja hapa kwa story ya sijui kulipwa, sijui 3 years, sijui nini.
Unaweza simama kidogo.
Sisi mami, unaona, unajua sauti yangu, si ati hujui sauti yangu.
Simama tu kidogo.
Sawa. Na si ati huijui.
Shedi, mbona umesema hapo sana unataka asimame? Why?
Mbona unataka nisimame?
Asimame tu kidogo. Simwambie tu asimame.
The
Wewe ni wewe in charge of this.
Sitasimama.
Mwambie tu simama. Shedi anataka usimame tu. Kuna kitu nataka kuconfirm.
Okay.
Inaweza kuwa ni yeye ama si yeye. Simwambie tu asimame.
Officer in charge.
Eh?
Sitasimama.
Ramsey, mbona Shedi anataka
Eh?
Simwambie tu asimame.
Maria?
Unajua mimi to me nilisikia mahali akisema anataka, alielezea zile figa ambazo anapenda.
Eh.
So labda maybe anataka huyu asimame aseme maybe si figa yake ama ni figa yake.
Ah,
She's not my type.
Unajua?
story ya figa sitaongelelea hapa tu, sitasimama kwa sababu tangu huyu anipatie mimba nikazaa.
She's not my type. Na si maringo bro. Si maringo. You are not my type.
Shape ilienda hiyo.
So the thing is, the reason I said tuko hapa ni about mtoto na kila kitu.
Si maringo. Hata ukijaribu, hata
Sawa?
Yeah, mi sijakuja hapa sijui brother reunion.
So Shedi, unajua umesema kwamba haumjui kabisa.
Mimi simjui.
Na huyu mwanadada amekuja hapa amesema kitu moja. Mimi ameniambia behind the camera. Akaniambia kwamba yeye hataki relationship.
Hata mimi sitaki.
The thing anataka ama mueleze peke yako. Umesema vipi? Yeye anasema sasa yako na boyfriend.
Na huyo boyfriend yeye analeta vita.
Acha akuelezee mwenyewe, mwambie hapa asikize.
Okay.
It's better mwambie asikize.
Mimi nilikuwa sawa. Unaelewa? Nilikuwa sawa vizuri sana na relationship yangu. Sasa huyu mwanaume amejam. Ha?
Kwa nini najam?
Amejam juu mtoto atalisha yake, atashinda kilisha mtoto baba yake alikuwa US.
Ukipenda kuku unapenda hadi vifaranga.
Hakuna, utakula kifaranga.
Huwezi
Na mbona bro, ona Levin,
penda kuku.
Yes.
wacha tujaribu kuokota points. Siko side yake. Lakini mbona bro unasema tukipenda kuku penda na so you mean ako na mtoto, unajua pia ako na mtoto.
Hata sijui, si amesema kana mtoto, sikiza. Mimi sasa nikipenda mtu ako na mtoto, nitapenda hadi yule mtoto.
Yes, wanasema by the way, wanasema ukipenda mboga penda na
Juu nimependa mama yake.
Personality hakuna.
ua lake.
Personality ya kila mtu ni tofauti. Yako ni different.
Wewe mbona hukuelezea boyfriend yako niko na mtoto? Akikataa mtoto inamaanisha hakupendi, wachana na yeye. Sema saa hii, Shedi, nataka unisaidie tu, niko na mashida nini nini nini.
Hakuna bei.
Juu sasa hizi vitu naongea
Mi kenye nalilia hapa ni mtoto wangu akuwe na baba yake. Unaelewa? Si ati sijui story ya nini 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 nini.
si wewe ndio mtafutie baba yake. Nikuulize, ulitoa namba yake wapi?
Aha.
Namba ya kakangu ulitoa wapi?
Kwa inbox yake, nilienda through inbox yake tukachat ndiye akanipea namba.
Hukuweza kupatangu ni chat huku.
So that means Ramsey ni kumaanisha kwamba wako na relationship huko na juu.
Mimi sikuwa najua vitu kama hizo. Mimi nilikwambia tu nilitextiwa.
Tangu bro, unajua life yangu vizuri, sawa, vile nimesoma nini, nikamaliza shule nini nini, unaelewa vizuri ukiwa mdogo, sawa. Sasa huyu nilipatana naye wapi? Kwenu ni wapi? Yeah?
Unajua to me bro, unajua unasemanga relationship ya mtu yuko secret. Unaona? So mimi kando na Sali na nani Farida ndiye amekuja juzi, si ndio?
Atajua aje?
Siwezi sema ati na nilikuwa najua hii kama hii iko. Sijui kama ilikuwa, sijui. Sasa kama maybe ilikuwa, mtueleze mlipatana lini, Mkafanyana kukulana si mbaya, watu kukulana.
Bro, mimi sikulanagi hivi hivi. Hata unaniona hivi wala anasema Shedi, oh sijui anatutia mimba anatoroka. Mimi ni mfupi na mtu mfupi tunapenda, lakini mimi sipendangi hiyo kitu. Tafadhali kusema tu ukweli, mimi sipendi hiyo kitu, najiheshimu kwanza, kitu ya kwanza mimi najiheshimu.
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Kwani hapendi hiyo
Apendange.
Kulanalanga.
kitu? Hapendi.
Analima kulima, anasema pendi nini?
Eh!